Kutokana na kile ambacho aliweza kukisema CEO wa tuzo za Afrima Anderson Ambiagwa kuhusu baadhi ya mtazamo wa mashabiki pamoja na wasanii kukosa moja kati ya tuzo kubwa zaidi duniani.
El chakra es un camión de remolque.
Hapa nazizungumzia tuzo za Grammy. Leo imetufanya ndani ya All in All AIA kuweza kuja na hii hapa topic ambayo inahusu tuzo. Leo tupo na East Africa Arts Entertainment Awards. Siku chache tu baada ya lawama kuweza kuwa mingi sana, especially katika social medias, mapovu yakiwatoka mashabiki wa Nigeria baada ya wasanii wao kama Davido kuweza kukosa tuzo katika tuzo za Grammy 2024 katika msimu wa 66 katika kipengele cha Best African Music Performance, ambapo kupitia ngoma yake ya Water mwanadada kutokea nchini South Africa Tyla aliweza kuwini hiyo category. Msanii mwingine ambaye alipigwa chini kutokea nchini Nigeria ni Burna Boy, Giant of Africa, alipigwa chini na mshikaji ambaye anaondoka kwa jina la Shakti kupitia category ya Best Global Music Album, ambapo kupitia album yake Shakti iitwayo This Moment ndio iliweza kuwini katika hiyo hapo category ya Best Global Music Album. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyokuwa. Sasa baada ya hiyo reaction, CEO wa tuzo za Afrima, hapa namzungumzia Anderson Ambiagwa, alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye aliweza kukiandika hiki na ni moja kati ya kitu ambacho kipo na pointi likinoma noma.
El chakra es un camión de remolque.
Oi, ngoja tupite na venye ambavyo alivyoandika kupitia IG handle yake ambayo inaondoka kwa jina la Big Ant, aliweza kuandika hivi: "This should be a time of reflection for African artists.
AG.
We shouldn't let external validation determine our worth. Let's get behind our own awards with the same commitment. If we all can storm Los Angeles for the Grammys, we can do so for Afrima, which is for us by us." Mwisho wa kupita na venye ambavyo CEO wa Afrima aliweza kuandika kwa kupitia IG handle yake ambayo inaondoka kwa jina la Big Ant. So kwa ufupi tu, kwa wasanii wa Afrika kuweza kuthamini tuzo zao, kama mnathamini Grammy, basi hebu thaminini na hizi hapa tuzo za hapa nyumbani. Wanakwambia mcheza kwao hutunzwa. Sasa mambo yasiwe mengi kwa wale washikaji ambao wana big dream, lakini pia haikatazwi mtu ku dream big, si ndio? Lakini kuna vigezo na masharti ambavyo unapaswa kuweza kuvielewa. Harvin Jr, CEO wa tuzo za Grammy, alikuja na hii hapa baada ya maneno kuwa mengi sana, kwa nini wasanii kutoka Afrika au wasanii kutoka sehemu nyingine hawapati Grammy.
First, you have to understand that the only way to win is to have the membership of the Academy vote for you. In order to be a member of the Academy, you have to be a professional working in music in the United States. For now, the United States.
El chakra es un camión de remolque.
Hopefully we grow that. But right now, if you're a working professional in the United States, you can become a member of the Recording Academy.
AG.
Once you're a member of the Recording Academy, all the music gets submitted, the members listen to it, and they evaluate it on the quality of the art. Not the sales, not the streams, not how many fans, not how many followers, but purely on the opinion. And it's very hard, as you all know, because it's subjective. There's no best song or best record. It's just the opinion of the membership in that particular year. That's how you win a Grammy. That's it. The voters vote. There's no committees. There's no journalists. There's no labels. It's music professionals voting for their peers. Period.
Kwa wale washikaji zangu ambao walikuwa na kwenda shule kwa kupitia zile basi ambazo zina rangi ya njano, oh, hapo tutakuwa wameweza kumuelewa Harvin Jr. Lakini kwa sisi ambao tulikuwa tumesoma pale mjini St. Kayumba, tu relax tuweze tukaambiana nini ambacho Harvin Jr.
El chakra es un camión de remolque.
ni nini ambacho ameweza kukisema. Sasa hizi ni baadhi ya qualification ambazo zitaweza kukusababisha jina lako kuweza kuwa nominees katika tuzo za Grammy, na mojawapo, ili uweze kuwa nominees katika tuzo za Grammy, unapaswa kuweza kupigiwa kura na wajumbe kutoka katika Grammy Academy.
AG.
So hao wajumbe hao wakishakupigia kura, ndipo utaona jina lako limekuwa kati ya yale majina ambayo kwa mwaka huo husika umehusika pale katika nominees. Lakini pia ili uweze ukaingia katika tuzo za Grammy na kuwa nominees, ya kupaswa kuwa ni moja kati ya mtu ambaye Unafanya kazi katika sekta ya mziki nchini Marekani. Lakini ishu nyingine ambayo unapaswa kuweza kuitambua kuhusiana na ishu nzima ya Grammy ni kuhusiana na Grammy haihitaji qualification ya kuwa wewe ni maarufu kwamba ndio utaweza kuwin Grammy Awards. Hapana, ishu nzima ya kuweza kuwa wewe ni maarufu inawekwa kushoto. Kinachoangaliwa ni kura za wajumbe, lakini pia kazi yako, quality yake, message ambayo imeweza kubebwa katika hiyo hapo ngoma, lakini pia impact ya ngoma yako katika jamii. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaangaliwa. Nadhani unaona jinsi gani ambavyo ilivyokuwepo ni mtiti kuweza kuchukua Grammy, ifikie time mpaka uweze ukafanya kazi katika sekta ya muziki nchini Marekani. Yo man, hiyo ni bonge moja ya mtiti. Lakini kwa kibongo bongo, producer S2 Kizi, S2 the Kizi, Zombie, shout out mingi kwako cause mwaka jana aliweza kuwa nominated kwa kupitia tuzo za Grammy, ambapo kwa kupitia ngoma ambayo aliweza kuifanya ambayo ilikuwa ni remix na msanii Maluma kutoka nchini Colombia, ndio iliweza kumfanikisha kuwa nominated katika tuzo za Grammy. Aire, ladies and gentlemen, guys kwa sisters. Sasa turudi katika tuzo za East Africa Arts Entertainment Awards ambazo hizi ni tuzo kwa mwaka 2024 ambazo zinakwenda kufanyika kwa msimu wa tatu pale nchini Kenya jijini Nairobi, Machi 10 mwaka 2024. Sasa sikia, kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza kuwa nominees, wameweza ku appreciate ile kinoma noma, na nadhani unaelewa kuhusiana na issue nzima ya ile reaction ya msanii pindi ambapo anakuwa nominees katika tuzo fulani, lakini imekuwa kinyume na matarajio kwa baadhi ya wasanii ambao mimi katika pitapita zangu nimejaribu kuweza kupita, nimeona kwamba yo, mbona kama washikaji hawa feel proud kuhusiana na hizi hapa tuzo, cause ukipita katika IG handle zao unakuta kwamba wamekula bunyau, yani hawajaposti, wapo na mbanga zao, hakuna mbanga ya tuzo za East African Arts Entertainment Awards. Sasa sijui ni nini, lakini big shout out na big thanks kwa kila mmoja ambaye ameweza kufeel proud kutokana na kuwa nominees katika tuzo za East African Arts Entertainment Awards. Big thanks kwake Maua Sama, Billionaire Queen, cause ni moja kati ya mshikaji ambaye ameweza kuposti hizi hapa tuzo za East African Arts Entertainment Awards kwa kupitia category ya Urban Fusion Single East Africa kwa kupitia ngoma yake ambayo inaondoka kwa jina la Look at Me ambayo amempa mashavu ya kushanto Darasa. Shout out kwake Louis kwa kupitia category ambayo inaondoka kwa jina la Continental Collaboration Single kwa kupitia ngoma yake ambayo inaondoka kwa jina la Selema aka Popo, ambayo humu ndani uliweza kumsikiliza Musa Keys kutokea South Africa. Pia Louis aliweza kuposti, so tunahitaji vijana kama hawa. Lakini bila kumsahau Bruce Africa kwa kupitia category ya Best Breakthrough Act Tanzania, lakini kwa kupitia category ya Best Breakthrough Music Video by Male Act East Africa kwa kupitia ngoma yake ambayo inaondoka kwa jina la You, ameweza kuposti kwa kupitia IG handle yake. Mmoja kati ya mshikaji ambaye amehusika katika hizi hapa tuzo za East African Arts Entertainment Awards na kurudisha mpaka kipindi kile cha Lava Lava ambapo anajoin katika sound ya mapiano katika moja kati ya ngoma ambayo aliweza kuiachia Tajiri, mshikaji ambaye alihusika kama Video King Oi DJ Buffy, moja kati ya mshikaji ambaye anaumiza ile kinoma noma katika issue nzima za DJ, and ameweza kuwa moja kati ya mshikaji ambaye amekuwa nominees katika tuzo za East African Arts Entertainment Awards kupitia category ya Best Breakthrough DJ and VJ. Mshikaji right now ameamua kujiacha, sijui ni baada ya kuweza kuwa nominees katika tuzo za East African Arts Entertainment Awards, yupo USA. Live and direct kutokea USA mpaka hapa Bongo DSM Dar City. DJ Buffy, we wanna know mzee, uko umeenda kwa mbanga gani? I mean Marekani, upo kwa shughuli gani? Shughuli gani ambayo imeweza kukupeleka mjini State?
Eyo, eyo, inakuaje mazee? So it's your boy DJ Buffy on the 1 and 2. Huku wanangu, huku nitakuja kufuata, nimekuja kula likizo kidogo, kula bata kidogo.
Unajua kuna washikaji wengi sana ambao wapo kitaa hiki hapa na wana dream ya kuweza kufika siku moja nchi za watu kama Marekani na nchi nyingine. Sasa mimi nahitaji kuweza kujua ni fursa gani ambazo zipo kwa kitaa hiko hapo ambapo mbongo anaweza kafanya.
Huku fursa kwa vijana, fursa ziko nyingi sana. Kuna vitu vingi vya kufanya. Unaweza kuwa garden man, unaweza kuwa mtu wa kupeleka post kama UPS, unaweza kuwa mtu wa kutake care wazee na vitu vyote, lakini ubaya huku ni kwamba hamna chochote unaweza kukifanya bila kuwa na inaitwaje hii, kama social security number ambayo ni kama ID number au kitambulisho cha mwananchi wa huku.
Nataka kuweza kujua, unajua unapofika katika nchi za watu kama hizo, kuna ile hali fulani hivi ya kukutana na vitu fulani vya ugeni. Kitu gani ambacho kilikutoa ushamba mzee wangu?
Vitu ambavyo vilinitoa ushamba huku kiukweli, cha kwanza ni kuona kwamba unaendesha kwanza mkono wa kushoto. Unajua kama huko Tanzania tumezoea tunaendesha mkono wa kulia, lakini ukija huku unaendesha mkono wa kushoto. Kwa hiyo kwa ufupi, barabara ya kutokea nje ya highway ni kulia, na huku highway zao sio kama highway za huko nyumbani. Huku highway ni highway kweli, unaweza kujikuta unatakiwa kwenda sehemu fulani ukakosea njia ukajiongezea masaa 5, hamna cha kugeuza, sijui huko barabarani unaweza hamna. Yaani huku mambo yako serious kidogo barabarani kuliko huko nyumbani. Na pia vitu vilivyoshangaza vingine huku ni baridi ya huku. Mimi ni mpenzi wa baridi. Kuna barafu, unaweza kuta usiku unaganda, alafu unakuta mchana una jua linatoka kama sijui nini. Unajua
Tumeona kwa kupitia tuzo za East African Arts Entertainment Awards umekuwa nominees pale katika moja kati ya kipengele, na mimi nahitaji kuweza kujua hii ni mara yako ya ngapi kuweza kuwa nominees katika tuzo?
nimeingia kwenye hii kitu ya EAE, ni mara yangu ya kwanza kuwa kwenye hichi kipengele cha EAE, na nimefurahi sana na nashukuru sana kwa kuwa mtu kwa kuonekana kwenye hichi kipengele cha EAE. Na hata nilipoongea na viongozi wa EAE walisema kwamba waliniona kwenye ile video ya Tajiri ambayo ilinisaidia kuniboost sana kunifikisha hapo nilipofika, na pia watu kuniongelea mara kwa mara kwenye hichi na kile kimenisaidia sana kufika hapa nilipofika.
Mzee baba, tupe siri ya kuweza kufika hapo ili siku moja na sisi tuweze tukafika.
Kitu ambacho kimenisaidia kufika hapa nilipofika kiukweli ni kupenda kitu ambacho nakifanya, na kukifanya kwa bidii yangu yote ili kuweza kufika hapa nilipo. Ni kujitolea, ni kufikiria kesho, sio leo.
Ongea na fans.
Asante sana kwa kuwa nami, fans wangu wote, marafiki zangu wote ambao mnanisikiliza, ambao mnaniona, ambao mnanifuatilia. Asante sana kwa kuwa nami. Naomba tuendelee kuwa wote, na pia tusisahau kupenda kitu tunachokifanya, tusisahau kupambania kitu tunachokitakiwa kukifanyia, maana it is your strength and it is your ego na it is you who can get you where you have to go. And bila wewe kuamua hautaenda popote. It's your boy DJ Buffy on the 1 and 2. Thank you very much.
Anaitwa DJ Buffy. Tumetoka kupiga naye mastori, ni moja kati ya mshikaji ambaye alihusika katika video ya kwake Lava Lava Mr Bite all the way from WCB. Leo tumepiga naye mastori ndani ya AIA All in All ya Global TV kuhusiana na venye ambavyo alivyokuwepo nominees katika tuzo za East Africa Arts Entertainment Awards. Kuhusiana na issue nzima ya baadhi ya wasanii kuto kusapoti hizi tuzo, tukasema ngoja kwanza tupige mastori na BASATA kuhusiana na mtazamo wao. Tumepiga mastori na Mrisho Mrisho, mratibu wa tuzo za Tanzania Music Awards TMA. So yeye amesema hivi.
Mimi kwa experience yangu ya tuzo kwa maana ya Tanzania Music Award ambayo mimi nairatibu, kwa kweli tumepata mwitikio wa wasanii. Tumepata mwitikio wa wasanii katika kuingiza kazi zao katika tuzo, tumepata mwitikio wa wasanii katika kuvoti, yani kuhamasisha jamii kuwapigia kura, lakini tumepata mwitikio hata kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo sisi hatuja experience kukosa support kutoka kwa wasanii, ila tu elimu inahitajika again and again ili wasanii waweze kujua dhana nzima ya tuzo ni nini. Inawezekana tukasema Wanakosa mwamko, lakini kumbe hatujawapa elimu. Kwa hiyo ni vyema nyinyi wa vyombo vya habari basi mtusaidie kuwapa elimu hawa wasanii, kufikisha ujumbe kwa wasanii, lakini hata hawa watu wengine wanaotengeneza tuzo, cha kwanza wainvesti katika elimu kwa wasanii, kwa sababu mtu ukinichagua, ukininominate katika tuzo fulani bila ya mimi kuwa na elimu na integrity ya hiyo tuzo, basi huenda nikarudi nyuma ukaona sijaunga mkono, kumbe sijaelewa. Kwa hiyo ndio hali halisi.
Kutokana na kile kitu ambacho alikisema CEO wa Grammy Harvin Jr., tunahitaji kuweza kujua qualification za yule msanii ambaye anahitaji kuweza kuwa nominees katika tuzo za Tanzania Music Awards. Cause mshikaji yeye CEO wa Grammy aliweza kutaja qualification zake na tumeweza kuzipitia hapa times mingi. Kwa TMA qualification zipoje?
Aha, sasa hizo zote zitatoka mwaka huu. Tuna launch tuzo hivi karibuni, tarehe itatoka ya kulaunch Tanzania Music Awards ya 2023, na qualifications ni wanamuziki mahiri waliotoa kazi bora kuanzia Januari 2023 mpaka Disemba. Hiyo qualification number 1. Lakini qualification number 2, sasa tukizungumzia ubora, ndani yake tutaangalia quality ya production, tutaangalia quality ya mashairi, tutaangalia, lakini hiyo upande wa judgment. Lakini kama wewe msanii umetoa nyimbo bora, na hizi tuzo za umahiri sio maarufu, ndio maana nazungumzia ubora. Umetoa kazi bora kwa mwaka 2023, uko qualified.
Anaitwa Mrisho Mrisho, mratibu wa tuzo za TMA. Tumepiga na story hapo kuhusiana na issue nzima ya zile qualifications za tuzo pamoja na scenario ambayo inaendelea muda huu hapa kupitia East Africa Arts Entertainment Awards. Mimi ni Daddy Father of Six Babies, Kelvin Ko. Shout out to my editor, official Roy Khan _255. Tuma comment hapo chini niambie ile kasumba ambayo huwaga inasemwa kila time, mtu mweusi anapenda kitu cheupe, ndio imehappen kwa wasanii wetu au nitapita na comment katika show ambayo inakuja. Fanya kama unakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye unashinda kibabe babe kwa kula zile info ambazo tunakuwa tumezi upload kupitia channel yetu ya WhatsApp. Fanya hivyo, lakini pia bonyeza iko kitufe ambacho kimeandikwa subscribe red button, kwa kuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye tukiatupia tu wewe unayo, yani titi for what, titi for tat. Ladies and gentlemen, guys kwa sisters, hii inaitwa All in All.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.